Umewahi kuona crypto prices zinapanda non-stop? Kila mtu anapiga profit, social media imejaa success story na kila coin inaonekana itaenda juu zaidi. Hii ndio inaitwa bull run. Leo kwenye Crypto School Day 17 nitakueleza bull run market ni nini, kwa nini hutokea na jinsi ya kutengeneza pesa wakati wa bull run. Bull run market ni nini? Bull run market ni kipindi ambacho bei za cryptocurrency zinapanda kwa muda mrefu. Kwa lugha rahisi, market inapanda, confidence ipo juu, watu wengi wananunua. Na mfano unaweza kuwa kama hivi, kwa mfano Bitcoin ikipanda kutoka dola 20,000 hadi dola 60,000 au kufika hata dola 100,000. Hiyo ndio tunaita bull run market. Hiyo ni sehemu ndogo tu ya bull run, na hiyo ndo tunasema pesa ya crypto inapopatikana kwenye bull run market. Kwa nini inaitwa bull run? Yaani kwa nini ni bull run? Inaitwa bull kwa sababu bull ni ng'ombe. Kama unamjua yule ng'ombe bull ambaye ana pembe zake zipo juu hivi, hata kuna yale mashindano fulani hivi, kuna ng'ombe huwaga wanacheza nalo, yale mabull yanakuwa na mapembe makubwa, alafu anacheza nao uwanjani, ndo huyo anayezungumziwa hapa. Ndio maana kwa sababu yeye anaenda juu, movement zake za kwenda juu, basi na uptrend move za kwenye crypto tukaziita bull run. Hiyo kwa inaonyesha movement ya kupanda, yani vile bull anapopiga pembe zake kutoka chini anapanda juu, basi ndo uptrend. Na kwa nini bull run inatokea? Yani kwa nini kuna kuwa na bull market au bull market inakuwaje? Yani inakuwaje ni inavyokuwa bull market? Wakati wa bull market prices zinapanda sana na news nyingi zinakuwa zipo positive kuhusiana na soko, watu wengi wanaingia kwenye market, na vile vile FOMO, fear of missing out, huwa inaongezeka kwa watu wengi pia. Za bull run au signs of bull run market. Unaweza kutambua bull run kwa kuangalia hivi vitu kwenye chati. Zinatokea formation nyingi za higher highs na higher lows, na kwenye volume inaongezeka kuwa kubwa, volume inakuwa kubwa kwenye trading, na vile vile kwenye social media utaona hype kubwa ya token, hype kubwa ya crypto. Hapo ndio tupo kwenye bull run, na vile vile institutional money nyingi huwa zinaingia sokoni. Hapo ndio tunasema tupo kwenye bull run. Bull run versus bear market. Kuna bull run afu kuna bear market. Bull run au bull market maana yake ni hivi, prices zinapanda na confidence iko juu. Bear market maana yake prices zinashuka na fear iko juu. Jinsi ya kutengeneza pesa kwenye bull market. Unaweza kutengeneza pesa kwenye bull market kwa hizi njia, na hii ndio sehemu muhimu zaidi, inabidi ujue. Ili utengeneze pesa kwenye bull market ni lazima ununue mapema. Buy early, nunua mapema kabla hype hazijaanza. Yaani ukisikia kelele nyingi ujue ushachelewa. Inatakiwa ununue kabla hype haijaanza sokoni. Na vile vile ili upate pesa kwenye bull run lazima uhold. Inabidi usiuze mapema sana crypto zako, uhold kwa muda fulani ili upate pesa nyingi. Na vile vile lazima uchukue profit, take profit hatua kwa hatua, yani take profit kwa portion. Unaweza ka take profit mdogo mdogo ili utengeneze pesa, utengeneze faida. Lakini kitu muhimu zaidi, epuka FOMO, epuka fear of missing out, kwa sababu hii ndio inayoendesha wengi wanajikuta baada ya kuuza wao ndo wananunua. Yani wakati bull run ndio ipo kwenye kilele, ndio unakuta mtu yeye ananunua kwa sababu ya FOMO. Lakini kama beginner kuna haya makosa unatakiwa usiyafanye. Beginner usifanye makosa haya: kununua wakati bei iko juu, yani kununua late wakati bei ipo juu, au tunaita kununua kwenye lenta, yani nyumba ishajengwa unanunulia juu kwenye lenta baada ya kununulia kwenye msingi. Usinunue bei ikiwa juu. Kingine, kuingia sokoni kwa hype, usiingie sokoni kwa hype kwenye bull run, kitakulamba. Na kingine, kutochukua profit. Beginners wengi huwa hawachukui profit, wanajigia moyo, wanajigia moyo. Lazima uchukue profit. Profit kama ipo ni nzuri, chukua ili uenjoy matunda ya kazi yako. Na kingine, kufikiria market haitashuka tena. Yaani unavyoona bull run inavyopanda inavyopanda, ujue vile vile kuna kushuka vile vile. Kwa hiyo lazima uwe na hiyo principle kwamba market itashuka tu, hilo unatakiwa ulijue kama pro, yani hizi ni pro tips. Lazima uwe na strategy nzuri ya kutrade, ya kununua na ya kuuza vile vile, uwe na strategy yako vile vile. Usiingie sokoni kwa emotional. Ingia sokoni ukiwa una uhakika, sio kwa emotion. Kingine, chukua profit kidogo kidogo, yani nakukumbusha ili nataka ujue chukua profit kidogo kidogo ili uenjoy matunda ya kazi yako, na vile vile usisahau kudiversity Portfolio yako, yani usiwekeze kwenye coin moja au crypto moja, lazima udiversity kwenye crypto mbalimbali ili usiweze kupata hasara zote kwa pamoja. Kitu kingine, naamini leo umejifunza vizuri kuhusu bull run market ni nini, jinsi ya kuitambua, jinsi ya kutengeneza pesa kwenye bull run market na makosa kuepuka wakati wa bull run market. Kesho kwenye Crypto School Day 18 tutajifunza kuhusu bear market. Usisahau kusubscribe ili usikose kipindi cha kesho, na vile vile usisahau kujoin kwenye WhatsApp channel yetu kwa ajili ya kupata free signal na vile vile kupata crypto update mbalimbali zinazoendelea huko sokoni. Lakini usisahau, lengo si kushindana, lengo ni kushinda umaskini. Uwe na siku njema. Asante.